Mimi ni shauri wanakwaya, unapofika mahali ukakamatwa na maono ya Mungu juu ya umisheni na ukakuta kabisa baba wa mji yuko kinyume, usianzishe vita. Nenda ukamwambia aliyekupa hayo maono. Chukua muda, weka muda kwamba sasa hivi tunaliombea hili, kama nimetoka kwako Mungu litambulishe kwa kiongozi. Itafika wakati Mungu yeye atafanya. Pengine watu wa Geita watatuambia nao kidogo, kuna wengine wamepata upinzani zaidi. Niseme tu mfano Majengo, wakati shirikala amepeleka mama yule kutoka kwa Datoga, amemwamini Yesu na kukataliwa na watu wake, wamesikia ushuhuda huu wa kusikitisha kanisani. Walipotoka pale mlangoni, wanaulizana, sasa kanisa litafanya nini? Mwingine anamgeukia mwenzake anasema, usiulize kanisa litafanya nini, wewe sema utafanya nini. Wakapatikana watu wachache waliotumia rasilimali zao, usafiri wao na kila kitu kwenda kusaidia yule mtu kwa Wadatoga kule. Lakini mchungaji aliyekuwepo pale, sitaki kumtaja, alikuwa kinyume nao kabisa na kuwapinga, wakati hawatumii hela zozote za kanisa. Wao ni kanisa, ndio ni hela za kanisa, lakini ni zao ambazo wanakusanya wao wenyewe kwa kujichanga wafanye hilo, wakawa adui na mchungaji. Hilo linaweza kutokea, na anaporuhusu Mungu kutokea hilo, ndipo anataka atambulishe zaidi kazi yake kwa kanisa zima. Bwana Yesu asifiwe.